Wa Ramadhani. Hivyo ni muhimu kukumbushana kama ambavyo kumekuwa na darsa maalum kwa ajili ya kuwatanabaisha Waislamu yale mambo ambayo yanahusu mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili tukijaliwa kufika basi tufanye yale yanayotakiwa kufanywa. Nimeonelea vile vile tuwe na kalima fupi za kukumbushana adabu istiqbali shahr Ramadhan, adabu za kisheria, mafundisho, kaifa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yastaqbilu shahra Ramadhan, ni vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Leo insha Allah nitataja adabu tatu. Adabu ya kwanza anaisimulia sahabiyun jalil Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, anasema sahaba huyu, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama idha raa hilala Ramadhan, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam pindi anapouona mwezi mwandamo wa Ramadhan alikuwa na maombi maalum anaomba. Kwa hiyo bado ni mapema, nataraji dua hii tutaihifadhi insha Allah, ili kama ulikuwa unaingia tu basi mwaka huu uingie kivingine, uingie kwa kuomba dua. Ni fupi, inawezekana kuihifadhi, unaweza ukaipata hata kwenye simu yako. Ilikuwa Mtume ana kawaida akiona mwandamo wa mwezi wa Ramadhani anasema Allahu Akbar. Kwanza anaanza kwa kumkabiri Allah, anathibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala ni mkubwa kuliko chochote. Kisha anamuomba Allah akisema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami wat tawfiqa lima tuhibbu wa tarda. Kisha anasema rabbuna wa rabbuka Allah. Allahumma ahillahu alaina, ewe Allah tunakuomba mwandamo huu ulioandama uwe ni mwandamo utakaokuja na amani, bil amni wal iman, iwe ni sababu ya amani na iwe ni sababu ya imani. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman was salamati wal islam, uwe ni mwezi wa amani na Uislamu. Watawfiqa lima tuhibbuhu wa tarda, na utuwafikishe katika mwezi huu ya Rabbi katika yale yanayokupendeza na unayaridhia kutoka kwetu. Kisha anasema rabbuna wa rabbuka Allah, Mola wetu sisi na wewe mwezi uliandama ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni sunna na hii ni adabu namba moja, tuishike. Dua hii ni nyepesi, ukiitafuta kwenye simu utaipata kwenye zile application. Ukienda katika kitabu Hisnul Muslim iko duau ru'yatil hilal, andika dua ya mwandamo. Sawa, hii ni adabu ya kwanza. Kwa hiyo Allah akikuweka mpaka ukaidiriki Ramadhani, mwezi umeandama, usiyasahau maneno haya. Allahu Akbar kwanza, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wal islami wat tawfiqi lima tuhibbu wa tarda, rabbuna wa rabbuka Allah. Hiyo ni adabu ya kwanza. Adabu ya pili ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiwabashiria masahaba ujio wa Ramadhani kwa sababu ni fursa ya kipekee. Kuidiriki Ramadhani, ndugu zangu, ni bahati. Mnajua kwa nini ni bahati? Ni fursa ya kuongeza katika mizani ya matendo yako. Kuna kisa kimoja anakisimulia Abu Huraira radhiyallahu anhu wa arda, anasema kulikuwa na watu wawili, ndugu wawili. Hawa ndugu wawili, mmoja wao alipata shahada katika vita, akafa vitani. Ndugu yake akabakia kwa mwaka mmoja.
Mmoja katika masahaba anasema akaona katika ndoto kwamba huyo aliyekufa baadaye ameingia peponi kabla ya yule aliyetangulia kufa, na huyu wa kwanza alikufa katika vita. Habari hii akawa anawaeleza wenzie mpaka ikamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilipofika kwa Mtume wakamuuliza katika hali ya mshangao, naye akawajibu kwa mfumo wa swali. Ya Rasulullah, inakuwaje huyu kapata shahada fi sabilillah fi ardhil ma'raka, huyu amekufa tu kifo cha kawaida? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kwani huyu hakufunga baada yake Ramadhani? Ndiyo alifunga. Hakuswali baada yake swala za mwaka mzima za faradhi na za sunna? Ndiyo aliswali. Sasa mnashangaa nini? Sisi tunaelewana. Kwa hiyo ndugu zangu, usione ni jambo la kawaida wewe kuidiriki Ramadhani, sio jambo la kawaida. Ni uchaguzi maalumu wa Allah, ni bahati maalumu. Allah ametupa ofa nyingine ya kuongezea katika mizani ya mema yetu. Kwa hiyo ndio maana utaona, na hii ni adabu ya tatu au ni nukta ya tatu, namalizia mazungumzo yangu. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana kawaida ya kuwabashiria masahaba ujio wa Ramadhani, akiwaambia atakum shahru Ramadhan shahrun mubarak, jamanini, unakuja mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Allah ameubariki, mwezi ambao iftaradha Allahu alaikum siyamahu, Allah amewafaradhishia mfunge mwezi huu. Alafu anawaambia ofa zilizomo, fihi lailatun khairun min alfi shahr, unakuja mwezi ambao ndani yake kuna usiku mmoja ulio bora kuliko miezi 1000. Unadhani hii bishara inamaanisha nini kwa muumini? Inamaanisha kujiandaa, inamaanisha kujipanga, inamaanisha kuweka timetable yako vizuri, kupunguza majukumu yako ili upate kunufaika na mwezi. Ndugu zangu, kuingia katika Ramadhani sio tu vile imekukuta uko hai, unafunga kama wengine, hauna mkakati. Hapana. Tunapenda kusema, na huu ndio ukweli, kuna Ramadhani itakuja ndio Ramadhani yako ya mwisho, mimi na wewe. Yaani kuna Ramadhani itafika itakuwa ndio Ramadhani ya mwisho kuifunga katika maisha yako. Kuna mtu ana mashaka na hili? Hakuna. Sasa inapokuwa umebahatika kudiriki Ramadhani, ifunge kama ndiyo ya mwisho. Wekeza kama vile ndiyo Ramadhani ya mwisho. Kama Allah atajalia umri wako bado upo, haujapata hasara, bali imekuwa tofauti na Ramadhani zingine. Ndugu zangu, naikumbusha nafsi yangu na wakumbusha na nyinyi, tuachane na Ramadhani za mazoea, kwamba una utaratibu wako waga huko hivyo hivyo tu, kwa hiyo Ramadhani ya mwaka jana na mwaka huu ziwe sawa sawa. Hapana, tuione kama ni bahati, bali tumuombe Allah aniyubalighana Ramadhan, atujalie tuidiriki Ramadhani, lakini tukidiriki basi tuitumie vilivyo, yawezekana tusidiriki Ramadhani nyingine. Allah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa barak.